Namfurahia Roho Mtakatifu, ni mwema sana, hajawahi kunyamaza, amekuwa akisema nami wakati wote. Hata muda huu ninaamini anaenda kusema nasi kwa pamoja. Tukatafakari Zaburi sura ile ya 20 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 4. Maandiko matakatifu mahali hapa yanasema hivi: Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakatifu huyo anasema Bwana akujibu siku ya dhiki yako. Bwana akujibu siku ya mateso yako. Bwana akujibu siku ya taabu yako. Unapitia dhiki gani? Unapitia taabu gani? Umefukuzwa kazi au kuna kesi iko mbele yako hata hujui kwamba itakuwaje? Umekuwa ni mtu ambaye umejaa hofu na mashaka kwa sababu unateswa na mapepo, unateswa na nguvu za giza. Unapitia taabu gani? Je, ndoa yako haina amani? Au unasumbuka na magonjwa kwamba ni ukimwi, ni kansa, kwamba ni vidonda vya tumbo, ni kisukari, kwamba ni presha, au unasumbuka na madhabahu za ukoo au madhabahu za kichawi, au kwamba roho za laana, roho za madeni, roho za kukataliwa zinaumiza moyo wako? Umekuwa ni mtu ambaye kwa mapito na majaribu. Maombi yangu kwako ni haya, kwamba Bwana akujibu siku ya dhiki yako, siku ya mateso yako. Kwenye dhiki hiyo Bwana akakujibu leo, na hiyo siku ya Bwana kukujibu ni leo. Leo Bwana anaenda kukujibu na anaenda kukuponya kwenye ugonjwa, anaenda kukutoa kwenye hali. Anasema jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake. Umetafuta msaada kwa wanadamu, hawajakusaidia. Ndugu zako hawajakusaidia, hawapokei hata simu zako, hawajibu meseji zako. Nataka nikueleze huko msaada kutoka kwa Bwana ambao anaenda kuachilia muda huu, anaenda kuachilia saa hii. Maana Bwana kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Bwana anaenda kuachilia msaada kwenye ndoa yako, anaenda kuachilia msaada kwenye huduma yako, anaenda kuachilia msaada kwenye maisha yako. Muamini Bwana, amini uwezo wake, amini nguvu zake. Yeye ni mwenye nguvu, ni mwenye uweza. Anasema akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Haja ya moyo wako ni nini? Haja ya moyo wako ni kupona. Leo unaenda kupona kwa jina la Yesu. Haja ya moyo wako ni ndoa yako na amani. Leo ndoa yako inaenda kuwa na amani kwa jina la Yesu. Haja ya moyo wako ni mapepo ya kuachia ufunguliwe na vifungo vya nguvu za giza. Leo unaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Maana Yehova yeye anaweza, yeye anatosha, ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Leo mateso haya ni mwisho, unaenda kuwekwa huru kweli kweli kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Liamini neno la Bwana. Bwana akujibu siku ya dhiki yako ambayo ni leo. Bwana akusikie, akupe sawasawa na haja ya moyo wako sasa, katika jina la Yesu. Amen.